Na wasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Naomba tufungue kitabu cha kwanza cha Wafalme sura 18 mstari wa 20 mpaka mstari wa 40. Tunazungumza kuhusu kuvunja madhabahu au kuharibu madhabahu za adui. Mstari wa 20 unasema, basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe moja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, Ee Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana kuambiwa, jina lako litaitwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, ni ya kuwa mimi ni mtumishi wako, ni ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Jina la Kristo Yesu lisifiwe. Nataka kwa maneno mafupi niendelee kuzungumza jambo linaloitwa kuangusha au kuvunja madhabahu ya adui ili kupata mpenyo. Madhabahu ni jambo lenye nguvu kuliko tunavyodhania. Kwa hiyo Wakristo wengi wasiojua nguvu ya madhabahu wanafanya vitu ambavyo wanadhani ni vidogo, kumbe Vinampa nafasi adui kupenya taratibu, na hatimaye anasimika madhabahu zake kwenye maeneo yao kwa mambo wanayoyapuuza na kuyaita madogo. Kumbe kwa adui si madogo. Fursa hizo hizo anazitumia kujijengea madhabahu kwenye maisha yao, kwenye kazi zao, kwenye familia zao na maeneo mbalimbali anaweka madhabahu. Na madhabahu ikishakuwepo ni jambo kubwa. Nishawahi kuwafundisha kazi madhabahu inafanya. Kazi madhabahu inafanya. Madhabahu si kitu kidogo. Kwa sababu kazi madhabahu inafanya, madhabahu ni mlango unaofanya ulimwengu wa roho na ulimwengu usio wa roho, kwa maana ya huu tuliomo unaoonekana kwa macho, viwasiliane. Mambo yafanyike yaliyomo katika ulimwengu wa roho yaweze kufanyika kwenye ulimwengu unaoonekana, yadhihirike. Mlango wa kupitia mambo ya ulimwengu wa roho kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili, mahali pa kupitia ni madhabahu, mahali pa mawasiliano, ambapo ulimwengu wa nje na ulimwengu wa ndani, kwa maana ya roho, wanapowasiliana ni madhabahu. Madhabahu inafanya watu walioko ulimwengu wa nje wajue yaliyomo ulimwengu wa roho, na walioko ulimwengu wa roho waweze kuendeleza kazi zao kwenye ulimwengu wa nje unaoonekana. Ni madhabahu ndio medium, ndio mahali pa kupitia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa madhabahu usidharau wala usiipuze. Sisi tunaotumia madhabahu ya Mungu, niliwaambia kwamba Mungu ana madhabahu mbinguni. Yaani haitokei tu tunaomba Mungu anatusikia. Kuna utaratibu wa madhabahu kule mbinguni, ili tusikie maombi yetu yafike na yatoe matokeo. Kuna madhabahu mbinguni. Maombi yetu lazima aende madhabahu. Madhabahu ile inafanana ile ambayo Musa alijenga kule jangwani. Ina mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu. Hapo mahali pana kiti chake cha enzi, pana makerubi, pana madhabahu ya kufukizia uvumba. Yohana aliona akaona uvumba unafukizwa, akamwambia huu uvumba ndio yale maombi ya wapendwa. Haleluya. Pana madhabahu ya kufukizia uvumba ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pana madhabahu ambayo damu, kama ilivyokuwa jangwani, Musa alikuwa anaingia, Harun alikuwa anaingia na damu ya ng'ombe na au ya mbuzi au ya kondoo kunyunyiza. Waebrania asema mmefikiria damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili. Yesu alipeleka damu yake. Ile damu ya Yesu ndio ilisimama kama damu ya kunyunyizwa kwenye ile madhabahu ya mbinguni. Na ni kwa damu ile sisi tunawakilishwa kwenye ile madhabahu. Tukiita mbingu inaitika kwa sababu ile damu iliyoko mahali pale. Kwa hatusikiwi maombi kwa sababu tunazungumza na Mungu. Kuna madhabahu inatuunganisha. Kuna madhabahu inatupa mahusiano. Kuna madhabahu inatupa kibali, na ina damu ya kunyunyizwa ambayo kwayo tukiomba tunapitia ile damu na tunasikiwa. Ni damu ya Bwana Yesu Kristo. Tuna kuhani kwenye ile madhabahu, jina lake anaitwa Yesu Kristo, kuhani mkuu ambaye anatuombea mchana na usiku. Tuna kuhani madhabahuni anatuwakilisha. Hatusikiwi tu hivi hivi, tunasikiwa kwa sababu kwenye ile madhabahu tukiomba tuna kuhani wetu anayenena kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa hiyo usione mambo yanaenda ni kwa sababu kuna madhabahu. Ni kwa sababu tunamfikia Mungu kupitia madhabahuni. Na madhabahuni kuna sadaka, damu ya Yesu. Na pale madhabahuni kuna kuhani Yesu Kristo. Na kuna chetezo cha kufukizia uvumba ambao ndio maombi ya watakatifu. Maombi yetu yakifika pale na kuwa uvumba, Mungu anasikia harufu yetu ya maombi yetu. Tunajibiwa. Kwa hiyo tunakutana na Mungu kwenye madhabahu. Hatuna namna nyingine ya kukutana na Mungu kama hakuna madhabahu. Hakuna utaratibu wa kimungu wa watu wa ulimwengu wa mwili kuwasiliana na ulimwengu wa roho pasipo madhabahu. Haupo. Ulimwengu wa mwili wakati wote unapata mawasiliano kupitia madhabahu. Utendaji wa ulimwengu wa roho unadhihirika kwenye ulimwengu unaoonekana kupitia nguvu ya madhabahu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya.
Kwa hiyo usipuuzie madhabahu, iwe hii ya Mungu, kwa sababu ziko katika utaratibu wa kimungu alioweka. Kuna madhabahu ile tunayoisema juu, lakini pia sisi akatufanya kuwa hekalu. Maana yake ndani mwetu pia kama ni hekalu, hakuna hekalu ndani hakuna madhabahu. Jina la Yesu libarikiwe. Sisi wenyewe ni madhabahu. Maisha mioyo safi ni madhabahu. Mioyo yenye utakatifu ni madhabahu. Kama mwili ni hekalu, basi maisha safi ni madhabahu. Huku ndani moyo safi ni madhabahu. Haleluya. Lakini tuna kanisa. Mamlaka ya Mungu ya utendaji wa duniani ameiwekeza kwenye kanisa, ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo namna mbalimbali idhihirike kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho kwa njia ya kanisa. Kwa kuna madhabahu pia ya kanisa. Kwa hiyo ziko tatu kwa maana hiyo, lakini zote kazi yake moja, kila moja kwa nafasi yake, na hakuna moja ni mbadala wa nyingine. Huwezi kusema kwa sababu ninasali sitajali maisha matakatifu na maisha ya maadili ya kiroho huko nje, kwa sababu mimi naendaga kanisani naombewa na mchungaji. Hiyo haipo. Hii ya kanisa ina kazi yake, na ya moyoni mwake ina kazi yake, na ya mbinguni pia ina kazi yake, na hakuna moja ni badala ya nyingine. Huwezi kusema kwa sababu mimi nina madhabahu ndani mwangu, basi ibada nitakuwa nafanya peke yangu chumbani kwangu, sina haja ya kushiriki kwenye kanisa wala kwenda kwenye kanisa. Haipo hiyo. Madhabahu ya moyoni mwako ina shughuli yake, na madhabahu ya kanisa pia ina shughuli yake, na zote hakuna inayochukua badala ya nyingine. Kila mmoja na kazi yake, wajibu wake na nafasi yake kwenye maisha ya mwamini. Sasa kwa sababu hiyo, kama madhabahu ya Mungu ndiyo inampa nafasi Mungu kwenye maisha yetu, inapokuwa imejengwa vizuri, ama madhabahu ya moyoni mwetu imejengwa vizuri, kwa maana kwamba tunajitunza katika neema na katika imani ya Mungu vizuri, tunaona matokeo mazuri, tunaona utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu. Kama madhabahu ya kanisa ikiheshimiwa na watu wakamwabudu Mungu katika roho na kweli kwenye hiyo madhabahu, wakaiheshimu madhabahu ya kanisa, pia inatoa majibu kwenye maisha ya watu wa Mungu. Nataka ujue kwamba hata madhabahu za ulimwengu wa giza zikipewa nafasi, nazo zinatoa matokeo, nazo zinafanya kazi na matokeo yake yanaonekana, utendaji wake unadhihirika kwenye maisha ya watu. Kilichotokea hapa kwenye story tuliyosoma, watu miaka hiyo walijenga madhabahu za Baali, halafu wakaharibu madhabahu ya Bwana. Hicho tu ndicho kilitokea. Na wakaua manabii wa Bwana kila mahali, wakainua manabii wa Baali kila mahali, na wakajenga madhabahu za Baali kila mahali. Mambo hayo yalipotokea, Mungu Baali alianza kutesa watu. Uchawi ulikuwa mwingi mno kipindi cha Yezebeli. Yezebeli mwenyewe alikuwa mchawi. Yezebeli alikuwa ndo mke wa mfalme huyu tuliyomsoma anaitwa Ahabu. Yezebeli alikuwa mke wake. Alimtoa kwenye nchi ya jirani. Jana nilikuwa nawaeleza habari iliyompata Sulemani ya kutafuta wake kwenye nchi za jirani. Haleluya. Na huyu mfalme Ahabu alimpata Yezebeli kwenye nchi ya jirani inaitwa Sidoni. Alienda akampatia huko. Naye alikuwa binti wa mfalme. Yezebeli alikuwa binti wa mfalme wa huko Sidoni. Kule Sidoni wanaabudu Baali. Kwa Yezebeli alipokuja, akaja na utaratibu wake wa kuabudu Mungu wa kwao anaitwa Baali. Haleluya. Madhabahu imepata nafasi, ikaanza shughuli zake. Muda si muda, Yezebeli akawa ameshakuwa na nguvu. Waliokuwa wapendwa wakageuka wachawi. Yaani kusoma mafundo si nini na nini, wakaanza kuwa wazoefu. Na walikuwa kabla yake walikuwa wapendwa. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Akionekana mtu anashikilia msimamo, wanaua. Anayekataa mambo ya Yezebeli anaua. Mambo yakawabadilikia. Kilichotokea ni madhabahu imeruhusiwa kuingia kwenye nchi, kila kitu kikaathirika. Madhabahu ya Mungu mgeni ilipoingia kwenye nchi, kila kitu kwenye nchi kikaathirika. Kuanzia maisha ya utamaduni yakaathirika, maisha ya kawaida ya kijamii yakaathirika. Watu wakaanza kuwa wanafanya zinaa zisizo za kawaida, na kwa sababu zinaa ilikuwa moja ya tabia pia za Yezebeli. Haleluya. Watu wakaanza kuishi maisha yasiyo ya kawaida. Watu wakawa wanafanya zinaa, watu wakaanza kuwa wachawi, watu wakaanza kufanya vitu vya ajabu. Mambo yakaenda kuharibika. Matokeo yake laana ikaingia, nchi ikapata laana. Wameua manabii wa Bwana na vitu vyote vinavyofanana hivyo, laana ikaingia. Sasa habari hii tunayoizungumza Ilitokea madhabahu za bahari ni nyingi nyingi sana, hakuna namna. Manabii wa Mungu wamekufa wengi, wameuawa. Wanaonyesha kutaka kumwabudu Mungu wamesharudi nyuma. Hali ya kurudi nyuma ni jambo la kawaida madhabahu zisizo za kigeni zikishaanza kuingia. Moja ya tabia, hali ya kutomanisha kwenye imani inaanza kuwa kubwa, hali ya kurudi nyuma inaongezeka, na watu wengi wanaruhusu madhabahu ngeni kwa kutoheshimu madhabahu ya Mungu. Kianza na iliyomo mioyoni mwao na iliyomo kwenye kanisa lao. Kuna vitu tunazungumza watu nafikiri ni vidogo, lakini shetani hahitaji kitu kikubwa apate nafasi. Kuna wakati mwingine tukiongea hatujui kama tumeokoka. Haleluya. Mtu anasema yani bahati tu nimeokoka. Unajua mimi mtu kama yule ningemtandika sana. Sema tu nimeokoka. Hapa nafikiri ameongea neno dogo. Kumbe amemkaribisha shetani. Amempa mlango. Anaingia, mapepo yanaanza kuingia. Tunakwenda pamoja. Ukishaanza kuwa mtu unayepuuza madhabahu ya kweli na taratibu zake, kwa lugha hiyo hiyo umefungua mlango kwa madhabahu ngeni na taratibu zake. Umeacha mwanya wa madhabahu isiyo ya kweli kufanya kazi katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Kujihadhari, tusimpe nafasi shetani. Shetani akishaingia akaweka madhabahu, ulimwengu wa roho wa upande wa kwake, mapepo. Watu wanadhani mtu kuwa na pepo ni kuwa na aina ya mapepo yale ambayo yanamfanya akiombewa anapiga kelele anaanguka. Mapepo mengine si ya kuangusha, ni mapepo tu yanaingia kwenye tabia, ni mapepo yanaingia kwenye mazingira, ni mapepo yanaingia kwenye kazi za mtu, ni mapepo yanaingia kwenye uchumi wa mtu, ni mapepo yanaingia kwenye mahusiano ya mtu. Jina la Bwana barikiwe. Yameshaona madhabahu yao ipo, yanaanza kupitia hapo kuja kufanya kazi. Ndio maana hata baadhi wale mlio na watoto wadogo ni vizuri kujilinda hata baadhi ya katuni wanazoangalia watoto. Si watoto angalie tu maadamu ni katuni. Watoto njoo, katuni hii ya watoto hii. Sio zote ni za watoto, zingine za mashetani. Zingine ni mtego wa kuingizia mapepo watoto wakulie kwenye tabia fulani. Na yale makatuni kwa kanavyoangalia roho zinamwingia. Ukiweza unakuwa na katuni za masomo na zingine za Kikristo. Unakuwa na katuni zinazoonyesha mambo ya Kikristo na mambo ya masomo. Kwa kuna vitu vingi vinaendelea. Vyote lengo lake ni kujenga madhabahu. Wakijua madhabahu ikishajengwa ni mahali pa roho, ulimwengu wa roho ule kuingia kwenye ulimwengu wa mwili huu, ili ingie kwenye jamii, kwenye tabia zetu, kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye mahusiano yetu. Lazima tuitengenezee mlango wa kupitia kutokea kwenye ulimwengu wa roho kuja huku, na hiyo kitu lazima inaitwa madhabahu.